Aliyekuwa katibu wa huduma za matibabu Dr. Josphine Mburu amejitenga na sakata iliyopelekea kutibuka kwa zabuni ya bilioni 3.7 ya ununuzi na usambazaji wa neti za mbu. Mburu aliyefika mbele ya kamati ya bunge la Senate kuhusu afya alisema kwamba jukumu la kununua neti hizo halikuwa chini ya idara yake, japo alishauriwa kuiandikia KEMSA kuhusu mabadiliko yaliyotakiwa kufanywa kuhusiana na zabuni hiyo. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Serfine Achieng, afisa mkuu wa KEMSA ambaye kwa sasa amesimamishwa kazi Terry Ramadhani amekanusha madai kwamba fedha za umma zilipotea kwenye sakata hiyo.
Uchunguzi wa sakata ya zabuni iliyosambaratika ya ununuzi na usambazaji wa neti za mbu unaendelea. Jumanne, maafisa wa KEMSA waliotimuliwa pamoja na aliyekuwa katibu wa huduma za matibabu Daktari Josphine Mburu walifika mbele ya kamati ya bunge la seneti kuhusu afya kujibu maswali kuhusu kilichopelekea zabuni hiyo kusitishwa. Mburu akielezea mshangao wake na uamuzi wa Rais William Ruto kumwachisha kazi, uamuzi anaosema alifahamu kupitia vyombo vya habari.
Of you watch the TV, you say people gave advice, they say let her go. There are a lot of things which happened on the media and all of us listened, which was a shocker to me. So what do I do as Josephine? I thank the president, he gave me the opportunity to be a PS.
Katibu huyo wa zamani anasema kuwa hana makosa kwani jukumu la kununua neti hizo halikuwa chini ya idara yake, japo alishauriwa kuandikia mamlaka ya kusambaza dawa na vifaa vya matibabu KEMSA kuhusu mabadiliko yaliyotakiwa kufanywa kwenye zabuni hiyo.
Insecticide impregnation part 1 on technology misses the requirement number 2, synergistic propanol, the what we call PBO. It has a stronger insecticide combination, which is inconsistent with specification that was shared by the MOH Department of Malaria Program.
Anasema hatapinga uamuzi wa Rais Ruto kumwachisha kazi, japo anaomba kusikizwa.
So I will not challenge the president, but I would like the truth from this committee to come out, whether I had a role I played in KEMSA procurement.
Naye afisa mkuu wa KEMSA ambaye kwa sasa amesimamishwa kazi Terry Ramadhani alidai kuwa mapendekezo yaliyochapishwa katika barua aliyoandikiwa na Dkt. Mburu hayakuwa yanafaa, kwani alishauriwa na shirika la Global Fund na Wizara ya Fedha kuwa zabuni hiyo haikuhitaji mabadiliko yoyote.
We clarified that with Global Fund, and Global Fund confirmed that indeed the insecticide that was approved was pyrethroid and not PBO. And therefore, continue with the process as previously approved.
Global Fund iliafikia kutekeleza zabuni hiyo yenyewe kufuatia ripoti kuwa wale waliopendekezwa na KEMSA hawakuwa na stakabadhi zote zinazohitajika, uamuzi ambao KEMSA imeshikilia kuwa haukuwa na uzito wowote. KEMSA imepoteza zaidi ya shilingi milioni 70 ambayo ingekuwa malipo ya kusimamia zabuni hiyo. Kamati hiyo inatarajiwa kukutana na shirika la Global Fund na Wizara ya Fedha Alhamisi wiki hii. Serfine Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.